Huyu mtu anashinda hizi mbio kwa sababu ameweza kujitrain kuendure ile exhaustion unavyoanza kuchoka, na wanasema always giving up always starts here, kwamba akili inaanza kuconvince kwamba bwana, umechoka, una kiu, una pumzi bwana, hebu simama. Kwa once your brain has decided kwamba akili yako inapoamua kusema kwamba bwana, sasa imetosha, ndipo ambapo unapo give up. Na moja kati ya vielelezo vya hii ni ya kweli ni kwa sababu unaweza ukachoka kiasi hicho, lakini ukisikia sauti ya mbwa hapo nyuma unaweza kujikuta umepata energy ghafla ukaendelea kukimbia. Ama unaweza kuangalia hata wale wanaofanya boxing, anaweza akawa amechoka, anarusha ngumi kwa kichovu, lakini akiona yule opponent wake anataka kuanguka, mara nyingi wengi anapata energy pale pale ya ghafla, unashangaa ametoa wapi energy za kumshambulia mwenzake. Kwa hiyo always huwa inaanza hapa, giving up, alafu ndio mwili unafuata. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba training ya endurance inakuwa iko.